La leo lilikuwa la ajabu.
The word today was a good word.
Usilipize kisasi.
Do not pay evil for evil.
Usiwatendee watu mabaya.
Do not do evil to others.
Haleluya.
Hallelujah.
Usilipize kisasi.
Do not revenge.
Kuwa mtu wa roho safi.
Be somebody with a pure heart.
Biblia inasema heri wenye moyo safi,
The Bible said those with a pure heart, because those will see the Lord.
maana hao watamuona Bwana. Jambo lingine amesema,
Something else that she said,
mwachie Bwana na kujua jina lako.
let God do it because he knows your name.
Haukujizaa,
Because you did not birth yourself.
alikujua.
God knew you.
Mwachie Bwana.
Let God do it.
Usifikirie sana.
Don't think too much.
Mwachie Bwana.
Leave it to God.
He know my name.
Us.
Watoto washirika wa kanisa hili, huwa nawaambia hivi, usiwe mtu wa roho mbaya.
The members of this church, I always tell you, do not be somebody who's evil.
Kuwa mtu wa roho safi.
Be somebody with a pure heart.
Be humble, kuwa mnyenyekevu.
Have a spirit of humility.
Dunia hii hakuna kitu kipya.
This world, there's nothing new.
Wenye pesa walikuja na wameenda na wataenda.
Those who are rich came and they left.
Maskini wapo na watakuwepo mpaka vile Yesu atarudi.
The poor will be here and they will meant to be here until Jesus comes.
Hakuna kitu kipya.
There's nothing new.
Jiachie kwa Bwana.
Let yourself go.
Mimi na mke wangu niliamua kitu kimoja tu, kumtumikia Bwana.
I and my wife, I decided one thing, to serve God.
Ndio niliamua ni kumtumikia Bwana, kutafuta hela,
That's all I decided, is to serve the Lord and to find money, to do work.
fanya kazi. Mingine sijui.
And the rest, I don't know.
Just serve the Lord. Thank you so much.
Umtumikie Bwana.